Ni Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa 10 2022. Natumaini mzima wa afya kabisa. Basi karibu tuziangazie zile habari zote kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo. Mimi ni Jacqueline Martin na narusha matangazo haya ni Prosper Ruteuga. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya TimesMajira. Basi moja kwa moja nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasema Samia awafunda mawaziri wake, lakini panyarodi wazidi kubanwa kila kona. Juhudi za Rais Samia zaivusha Tanzania ITU, lakini asasi zinazotetea ushoga kufutiwa usajili. Basi jipatie nakala yako hii ya Majira na utaweza kusoma habari zote hizi kwa ukamilifu zaidi. Nime katika gazeti Habari Leo, gwiji la Habari Leo Afrika Mashariki, Samia mkali viapo vya mawaziri, ukurasa wa pili. Lakini Tanzania ng'ara shirika la mawasiliano kimataifa, ukurasa wa 7. UDSM yafadhili 181 sayansi Kiswahili, ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi asisitiza udugu biashara EAC, ukurasa wa 3. Serikali yafanya operation kimya kimya utoroshaji madini, ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Mwananchi Tanzania, wakuu wa wilaya wala za uso uchaguzi CCM. Lakini kilichomng'oa Balozi Mulamula, Samia acha maswali. Habari zote zipo katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Katika gazeti Raia Mwema, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema siri mabadiliko ya Rais Samia, kinachodaiwa kumng'oa Waziri Mulamula hiki hapa. Urejeo wa Angela Kairuki waibua mjadala, Rais Samia aeleza sababu za kumpeleka TAMISEMI. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini Tundu Lissu asema Spika Tulia mchochezi, ukurasa wa 2. Taasisi ya Moyo yaja na mapya, ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Raia Mwema. Nimeweka katika gazeti Jamvi la Habari, habari anasema Biteko afichua mbinu mpya utoroshaji madini, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia awafunda mawaziri wake, ukurasa wa 4 pia. Bilioni 3.8 kujenga vyumba vya madarasa 191 Rukwa, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Tanzania yashinda kwa kishindo ujumbe baraza la mawasiliano ITU, ukurasa wa 5 pia katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Basi nimalize na gazeti Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele hapa inasema Rais Samia awaagiza mawaziri kutii kiapo, lakini Rais Mwinyi asema wananchi Afrika Mashariki ndugu kihistoria. Na jeshi la polisi la wakomalia Panya Road, lakini TCU yafungua tena dirisha la udahili. Jipatie nakala yako hiyo Uhuru, ukweli daima, na utasoma habari zote hizi kwa ukamilifu zaidi. Katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mgunda asema Simba hii itafanya maajabu sana, lakini Mayele awania tuzo ya mchezaji bora Afrika. Basi jipatie nakala yako hii ya Majira na utasoma habari zote hizi za michezo kwa ukamilifu zaidi. Katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, Serengeti Girls wafurahia, habari inaendelea katika ukurasa 23. Lakini Mgunda raha tele, Yanga ushindi kama kawa, nao Tembo Warriors watinga 16 bora. Nimeweka katika gazeti Mwanasport katika michezo na burudani, Yanga yazuga Ibenge ya panic, mipango yake yatibuka, lakini Azizi atua usiku da, naye Mgunda atema madini, lakini dabi ya Prisons Ihefu moto Mbeya. Nipate nakala yako hiyo Mwanasport katika michezo na burudani, na utaweza kusoma habari hizi zote za michezo katika gazeti hili la Mwanasport. Basi niamie katika gazeti Jamvi la Habari katika kurasa za michezo na burudani, Tembo Warriors yapata ushindi kombe la dunia ya subiri. Mgunda asema tunaelekeza nguvu zetu Angola. Na katika gazeti Uhuru kweli daima, ambalo ni gazeti linatumazia usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za michezo na burudani, Mgunda apata dawa ya Agosto, lakini ugonjwa wa Jux magari ya kifahari, naye Mchengerwa aongeza nguvu Tembo Warriors. Basi ipate nakala yako hiyo Uhuru kweli daima, na utaweza kusoma habari zote hizi kwa ukamilifu zaidi. Na mtazamaji, na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya siku hii ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Nikumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya TimesMajira. Usisahau pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel Ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacob Martin na leo cha matangazo haya ni Prosper Rutebga, na nikutakie Jumanne tulivu.